Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Sadaqa Allahu alazim. Kama kawaida, kabla hatujaanza kuelezea nini hutuba yetu, mwanzo huombea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupatiliza siku tukufu kama hini, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja yao. Na hiyo tumepata mmoja ameniambia nimuombe Mungu ataka kuoa, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie. Na kuna wanawake pia huomba Mungu ataka kuolewa, kwa hiyo fanya bidii mutafutane. Kila asokuwa na mke Mwenyezi Mungu ampe mke mwenye kheri, na kila asokuwa na mume Mwenyezi Mungu ampe mume mwenye kheri. Na wamezoana Mungu awape kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awape kurejeana. Kadhalika wasokuwa na wana Mungu atawapa wana wa kheri, na wenye wana Mwenyezi Mungu atusilihishie vijana zetu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge. Waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama. Ambao hayapata nuru ya Uislamu Mwenyezi Mungu awape nuru kama hini. Na sisi tulioko ndani ya Uislamu Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika dini. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Walio hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kadhalika leo tumepata msiba hapa tuketipo sisi, mametu ambaye kwamba ni mama kuanzia mimi nende hapo, mashallah, ni mama tumeishi naye kwa uzuri sana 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 sana. Mwenyezi Mungu naye amtakabalie mema yake. Ilikuwa katika kujiandaa miskini akaswali dhuha. Ni mama kila ukimuona na tasbihi, kila ukimuona hana kikao hichi sijui cha kutia story wala nini, saa zote ukimuona na tasbihi yake. Mwenyezi Mungu amtakabalie mema yake, amfutie madhambi yake, amuinue daraja yake. Na sisi ikifika wakati wetu Mungu atupe husnul khatima. Na kadhalika tuna ukhti yetu mtoto wa kina Ashur alofariki India, Mwenyezi Mungu atamrahamu, ambaye tutamswalia maitil ghaib hapa baada ya swala insha Allah taala. Aya niliyoisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, ataka watu wawe kitu kimoya. Huwezi kumsaidia mtu ikiwa huhisi kwamba wewe kumsaidia kwako ndio kufaulu kwako, kwamba yeye ni wewe. Yana hapa tulikuwa na swala janaiza ya mwanachuoni mkubwa sana wa East Africa nzima. Naweza kunena ni mwanachuoni hata katika ulimwengu, ni kuwa ameishi na sisi huko East Africa. Kulizungumzwa mengi ya kuhusiana na yeye, lakini lau hakukuzungumzwa lolote, zile ashair na fasail zilokuya kuzika zilikuwa tosha, ni maelezo. Hakuna kategori ila walibabaika na kifo chake. Hakuna aina ya mujtamai wowote. Lao ingekuwa ni tukio limewashtua mabarobaro tu, limewashtua wazee tu, limeshtua wanavyuoni tu, limewashtua wanafundi tu, tungesema masala haya jambo. Lakini hakuna jinsia ya kiume wala ya kike ila ilipata mshtuko na kifo chake. Hakuna jinsia ya ujana wala ya utu uzima ila ilipata babaiko na mshtuko kwa kifo chake. Hakuna jinsia ya wanachuoni wala ya wanafundi wala ya ufundi wala ya ufanyaji biashara, ila wote kategori zote za kibinadamu kwa tofauti zao, lakini walihusiana wakaafikiana katika kushtuka kwa kifo cha huyu bwana. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amtakabalie mema yake, na Mwenyezi Mungu atupe badali njema.
Maana kufa mwanachuoni mmoya ni hasara kwa umma kuliko kufa matajiri milioni 1. Sababu tajiri akifa hafi na utajiri wake, hufa yeye tu, lakini mali ubakia. Lakini mwanachuoni akifa hufa na elimu yake. Hapo ndipo tatizo, hapo ndipo pagumu, hapo ndipo pazito. Somo ambalo kwamba tumelisoma au tunatakiwa tulisome kwa almarhum arrahil ustadhi wetu Ustadh Harith alalim alallama, ni kuwa alikuwa ni mtu ijtimai, ni mtu ambaye kwamba amehakikisha maana ya ukhuwa kwa kila fasail. Sawa we ni Muislamu, sawa sikuwa ni Muislamu, akimpa haki yake ambayo kwamba astahiki kupewa katika dini. Hichi kitu ambacho kwamba leo ndio kizito kwa jamii. Leo jamii zashtakia atafakkukul usari, kutanguka au kulepuka kijamii. Nikiweza kupiga mfano wa karibu ambao kwamba tutaweza kuuelezea ni mfano wa tasbihi. Ile tasbihi huwa pangine ina tunda 33 au tunda ni zile unazoshika ndo ankuli wa tunda, au ina tunda 99. Ile tasbihi kuna kitu ilofanya ikazikusanya zile tunda zote, nao ni ule ugwe. Ugwe ni kamba maalumu, kikwetu amu huita ugwe, si uzi. Uzi ni uzi aina yoyote, lakini ugwe ni kamba maalumu, hutengezewa kwa kitu maalumu. Ile tasbihi ikikatika, ile tasbihi ndio ilokusanya zile tunda. Kwa hiyo hii jamii ina kitu lazima kipatikane kikusanye. Ile tasbihi kwa bahati mbaya lao ikikatika ule uzi, angalia zile tunda sasa zitakavyotawanyika, moya mashariki, moya magharibi, moya itakwenda junubi, moya itakwenda shimali. Pangine utaweza kutukua masiku mpaka kuzikusanya zote, na pangine nyingine zikupotee. Ni kitu gani kiloweza ikazidhibiti ukawa wataweza kuzipata kwa mara moya? Ni ule uzi. Kwa hiyo kila jamii ina uzi ambao kwamba ni lazima wa uhifadhi, wajue uzi kama huo unapokatika tunda zitatawanyika. Na wama akthara, ni tunda nyingi siku hizi zilokatika, utakuta jamii zimekuwa mbange mbange, mbali mbali. Nasalullaha salamata wal afia. Jamii ina dhawabit, ina vitendakazi ambazo kwamba zaifanya ile jamii mpaka ikaitwa jamii. Sawa ni nasaba, sawa ni ujirani, sawa ni kabila, sawa ni dini, sawa ni kazi. Wakati wewe ulipotoka ukenda ukamuoa ule ulomuoa, na wakati wa yeye alipokubali kuolewa na ule alomuoa, hapo sasa imekuwa waambiwa nyinyi mumekuwa ni jamii moya. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambiaje? Inna khalaqnakum ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Mungu mwanzo aliumba mmoja tu, mmoja tu, kisha wa khalaqa minha zawjaha, akaongezewa mke, wabatha minhuma Rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Kukaja sasa kizazi. Ndipo saa ingine wewe wenda katika jambo ukamwona mtu yashughulika hawahi, na wewe katika mtazamo wako humjui yule na alaka ya lile jambo, ukawauliza mbona namuona leo fulani ngia toka ngia toka kwa mapana na marefu, hawahi katika hii shughuli, ni nani yeye? Ukaambiwa huyu ameoa nyumba hini, au huyu sister yake ameolewa na hawa. Au ukaenda katika mazishi ukamwona mtu yuwalia sana, na wewe waijua ile familia, lakini yule humjui. Nani huyu? Huyu bwana ndiye alomuoa binti yake, au huyu shemeji yake, au huyu ni mkwe wake. Mulikuwa hamuhusiani, hamuna alaka ya kidamu, lakini ule ushemeji, ile ndoa imewakusanya. Ndio saa ingine pia ukaona mtu agombana na mtu, ukauliza kwani wewe wayaingilia kama nani? Asema huyu jirani yangu, huyu jirani yangu bwana, sitakubali mimi bwana, jirani yangu nimekaa naye vizuri. Kama huyu mama yetu alokufa leo ni Muislamu mwendani wangu, lakini ni mama jirani yangu, nimeishi naye vizuri kwa miaka niloishi naye. Unaona masikitiko yalonipa ni kwa kuwa ni jirani ambaye kwamba nimeishi naye kwa vizuri, hakunitukulia mimi ni mpangishaji, alikinitukulia mimi mwanawe. Utakuta mtu sengine yuwagombana au yuwamsaidia mtu, ukimuuliza nani yako, asema ni mtu wa kwetu huyu, amu wa kwetu huyu bwana, jamaa yetu huyu bwana. Utakuta mtu yani zile zitu ambazo kwamba hufanya kukapatikana jamii, viko vitu vingi sana. Uchache ukasema tuliteza pamoja, mwisho wa kuisha ukasemaje? Huyu bwana tuliteza pamoja bwana, huyu bwana tulikuwa kioga zamani pwani pamoja. Kulikuwa kuna matezo ya kuoga au kuna matezo ya kuteza pamoja. Siku hizi matezo yamekuwa kila mmoja huteza na simu. Na hapa wazazi niwaambie, hatari kubwa iliyotukabili ya watoto kuwatia masimu, hatari kubwa kwamba kule ndani ni mfano wa wewe mtoto wako kumtia kwenye msitu, hujui kuna wanyama wagani wabaya, lakini wajua kuna wanyama wabaya. Ni gani hujui? Ni nyoka, ni simba, ni mbwa mwitu, ni fisi, lakini una hakika huu msitu nilomtia mwanangu hapa nkamuata ndani kuna wanyama wabaya sana, na hupatikana kina tigatiga, lakini wabaya wengi sana. Ndio hizi simu tuwatiao watoto wetu wakaingia kwenye internet. Na hatari ya katika alaqatul ijtimaia inayopatikana, sikizeni watoto, wale watoto ambao kwamba hawakuwahi ujanani mwao kuteza na wendani wao, watarajia ukubwani mwao huwa hawana marafiki. Yeo mimi naweza kuwa na rafiki na mtu ghafula, ni kwamba tuliwahi kuteza keram, tuliwahi kuteza koi, tuliwahi kuteza kibe, tuliwahi kuteza taso, tuliwahi kutausha, tuliwahi kuyeza. Haya matezo ya kikwetu, si huyu nyi Mombasa huko matezo yenu sitoyataya, mimi nimeinukia hamu. Haya matezo ambayo kwamba yote kutausha punda, tukituria minazi, tukienda tukivuka kitangani. Sasa wale wendani wangu niloteza nao wote, yeo naweza kumwambia mtu bwana, wakumbuka mimi na wewe zamani bwana, ninaye rafiki ya ujanani. Ukubwani naweza kumkumbusha tukawa marafiki, lakini wewe rafiki yako ilikuwa ni mobile saa zote. Ukubwani utamtafuta nani kwa lipi? Mwingine ukwambia lakini si tucheza online game, huteza na mtu hata humuyui.
Mume mwendani wako au ni khanithi haswa, la haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Leo siku akija kukwambia ni mimi ule utazana, sikujua. Alokuambia wewe utafute mtu humjui sifa zake, humjui tabia yake. Sasa utakuta wale watoto ambao kwamba hawakupata nafasi ya ujanani kuwa na wendani wao wakashirikiana na wendani wao, ni tabu kwa sisi community ukubwani. Na yoyote umuonaye anao wafuasi, ujue hawamfuati yeye, humfuata alonacho. Yana kuna rafiki yangu mmoja amenielezea kisa, akanambia bwana, ananiuliza mimi wamuiwa mwimbaji fulani, kuna mwimbaji ndio maarufu ndani ya Canada. Taina mmelisahau, amenitaia yeye, nikamwambia mimi si muyu. Huyu ni mwimbaji ndio mwimbaji maarufu sasa ulimwenguni. Ehe, ana nini? Akanambia yeye ayuana na mimi huya mahala pangu, yeye huyo bwana ana shughuli zake, huyo bwana henda. Amehuzungumza naye, ehe, nipe mada. Anambia huyu bwana katika kitu anambiacho uniuliza mimi, waamini mimi nikikwambia neno moja? Nikamwambia neno gani? Mimi sina rafiki ulimwenguni. Ha? Yana haya usiku unaelezea, mimi sina rafiki. Sasa yule bwana akashangaa kwamba alaka ya wao, ye huona huyu madamu huya kutukua biashara wamekuwa marafiki. Akamwambia kwani mimi si rafiki yako? Akamwambia la, mimi nafanya biashara na wewe, tunaja kutukua vitu kwako, lakini si rafiki. Mimi sina kitu kiitwacho rafiki, sina. Na wale wanifuatao wote hakuna hata mmoja rafiki yangu, najua wanifuata kwa hichi nilo nacho mimi. Ye mwenyewe yajielezea. Na ni mtu yeye akanambia, utamini nikikwambia nyumba yake anaoketi ni dola 58, lakini hana rafiki. Ana huketi na walinzi basi. Anambia, kamwambia kuna rafiki mwingine, akanambia marafiki zake sana mmajibwa. Sana time yake nyingi humaliza na majibwa. Hii imesababishwa na ile atasaddu dakhili, mlepuko wa ndani. Juzi tulielezea hapa zile dhawabit alijtimaia zikikosekana, ndipo pale sasa kila mmoja, manake ikikosekana dhawabit alijtimaia huja atafakuku alijtimai, kulepuka jamii. Sasa kila mmoja sasa yuaishi fardan fardan, upweke upweke. Kila mtu ukimuuliza, we bwana vipi bwana, mbona uko hapa saizi, utaka kwenda na nani? Ule ametukua gari kwenda zake Leta House, pweke, ule pweke, ule pweke, watoka nyumba moya, si muandamane? Hakuna anayemwamini mwende, hakuna anayeona raha. Baba hutoka kivyake, wana hutoka kivyao, mama hutoka kivyao. Nyinyi kateni niwaambie, msione wale wazungu wakija vacation huku ni kwamba wapendana. Ni kuwa sasa wamepata muda wa kuonana. Mume akiingia kazi nyumbani ndio mke hutoka enda kazini. Mume akiingia saa 3 mke ashalala. Mke akiinuka mume ulele, hawaonani. Sasa hupanga basi, mke wangu hata vacation tutakwenda Kenya. Wakiwa unaambia mtu naye na sisi Waislamu wapendana bwana, angalia wenda hapo enda pamoja. Waketizie miaka miwili huingoja hiyo vacation ndo waonane mume na mke. Na sisi Waislamu kwa kupenda kutaba, najua niliwahi kuelezea darasa hapa lakini si wengi wafuatiliao. Je, mwanadamu ameumbwa na tabia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kiumbe amekiumba na tabia ya kile kiumbe. Paka ana tabia ya upaka, mbwa ana tabia ya umbwa, ng'ombe ana tabia ya ng'ombe. Wewe mlee ng'ombe, mlee mbwa namna utakavyomlea, lakini tabia ya umbwa haiati, ndio tabia yake Mungu amempa, siku atakudhihirikia.
Ila mwanadamu ameatwa ni empty, hana tabia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ataka huyu mwanadamu awe ni kopi, kazi yake ni kukopi, lakini hakutuata tu kwamba kopini mutakapo, akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mahala pa nyinyi kukopi, mahala peke yake ambao kwamba tumeambiwa nyinyi ni empty. Sasa mkitaka kupiga photocopy, karatasi iliyoandikwa masala ni haya, kaipige hii photocopy. Ukipiga pengine utafeli. Sasa na sisi Waislamu hatari yetu twapenda kutaba, hatuangalii. Wewe wajua leo kuna Waislamu ukimuuliza Jumapili yaitwaje, atakwambia family family. Mbona mwahucha kutaya family family day? Unaona? Kweli katika Uislamu kuna siku maalum imehusishwa ndio siku ya familia? Hakuna. Ikipotea kukitokea mazishi hakukuketiwa. Jumapili nyingine kukitokea lingine hakuketiwi. Ndio umepita mwezi, hiyo family day haijapatikana, kwa sababu nyinyi mumeweka kuna siku moja ndio family day. Ukiikosa umekosa kukaa na family, na ukiipata haiketiwi kisawasawa. Nini? Twapenda kuiga umagharibi. Kwa hiyo wale wanaokuja huku vacation ni ina maana kwamba walikuwa watafuta ni muda gani mimi na mke wangu tutaweza kuonana, ni muda gani mimi na familia yangu tutaweza kukutana. Msijali, Disemba mara hii tutakwenda mahala fulani. Kwa nini wewe iwe hauwezi kuonana na familia yako ila Disemba? Sasa hawa pia hali yao haijambo. Kuna watu walipoona mlepuko namna hii kwamba mimi nakaa na mume, hakuna communication yoyote, mawasiliano yoyote baina yangu mimi na yeye, na mimi nahitaji mtu wa kuwasiliana. Kuanzia sasa mimi sitaki tena mawasiliano na binadamu. Akatafuta jibwa awe ndiye rafiki yake. Jibwa nikiingia atanibabaikia, atanisalimia, atanihagi, atanirukia. Nikitaka kutoka na yeye hana kunambia ami leo nimechoka. Hey, tena mwenye hulita pengine kama ni baby, kama ni baba, kama ni nani, likaitwa ina, hey, let's go, hilo nalo likafuata. Ikafika hadi wakaona kwamba haitoshi urafiki, twataka tupitishiwe kanuni kwamba mtu aweza kuolewa na nani? Mbwa. Na sisi warahum hutabatu, tutahadharini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambiaje? La tattabi'anna sanana alladhina min qablikum, mutafuata miendo ya wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, miendo ya Kiyahudi na Kimanaswara. Huyu sikuwaona mbwa atamkidhia haja yake ya kimapenzi ya kijinsia kama mwanadamu, lakini nitakuwa ni mshirika wangu wa kisawasawa. Nimtakapo nitampata, anitakapo atanipata. Silali mpaka tulale pamoja, siamki tutaamka pamoja. Lakini we kiumbe nkikutaka ni hayo. Wewe hamu yako imekuwa nkazini, hamu yako ni pesa, hamu yako ni kampuni yako, famili huijali. Atafakukul usari, mlepuko wa kifamilia. Hakuna jambo lilowekwa kisharia likuwa latakikana ila lina sababu ya kuweza kupatikana na lina sababu ya kuweza kukosekana. Katika matatizo makubwa tulionayo ambao lapiga vita majumba yetu kwa namna kubwa sana, kiasi kikubwa sana, haswa katika hii miaka ya karibuni, ni masala kama haya: kulepuka kijamii, mlepuko wa kijamii, kutengana kijamii, kuepukana kijamii. Zamani utasikia, na ambao leo maskini kila anayeishi yahinu ila almadhi, Hutamani zamani. Ya, zamani zetu, zamani zetu, ambao hizo zama zao ukiziuliza na zama sasa utaona kimaendeleo, zama hizi watu wameendelea sana. Watu walikuwa wakia apigane na milango karkarkareza mpaka afunguapo nyumba, sehemu nyingine utie matambara hapa bara panya wamekuwa hungia. Siku hizi wamekuwa waishi katika nyumba. Wewe ukitaka kwenda nyumbani kwako waingia kwenye chumba ukabonyeza swinswir lift ile waingia kwenye lifti mpaka kwako. Ukiingia nyumbani hata huna funguo, ni kikadi tu, mlango wafunguka, korija simsim, wono mlango umefunguka, umeingia. Lakini TV za kujimwaga, TV hata huioni wewe, kitu tu ukutani kimeketi flat screen. Tena hizi za kisasa sijui Android system, ye utakacho wewe hapo kudara tu hicho chaonesha. Lakini kwa nini hali kama hini bado wakumbuka raha ya zamani? Nyumba kubwa, bustani kubwa, nyumba peke yako. Zamani mlikiishi kwenye nyumba familia, ndugu wote wameoa, kila mwana chumba chake, mkiita jumbe. Lakini wayaona maisha yale yalikuwa tamu. Ni utamu gani uliokuwa uko pale sasa hupati? Soda huinwi mpaka uwe mgonjwa. Ukiwa mgonjwa, kitu cha kwanza taka soda. Ndio hali tulioinukia nayo. Yeo ndani ya friji kuna kila aina ya kampuni za soda, lakini kwa nini uyatamani maisha yale? Nguo mpia huyui kuivaa ila Idi, yeo kila siku wafungua. Leo uko peke yako, waishi vizuri, mshahara mzuri. Zamani maisha tabu, kuku mpaka awe na kidere ndo atindwe nyumbani kuliwe. Yo mikuku imekuwa imeenea, upitapo ndo hawana bei. Zamani ilikuwa hata mimi nikimuelezea moya nikamwambia, aliniuliza kwani nyinyi kwenu mgeni haswa? Kamwambia sisi mgeni kumuheshimu ilikuwa kumtindia kuku. Kwa mtu akikutindia kuku amekuheshimu sana, ni kitu hakipatikani sokoni, alikuwa hakuna kuuzwa kuku kabisa. Kuku utanunua mwenyewe. Hai, haya maisha mimi nayakumbuka, na anaokumbuka umri wangu mimi atayakumbuka haya. Mwambia fulani alikuwa akamtindia kuku bwana. Kini yote aitwaji kuku hizi lina miaka mingapi frijini, au kuku limekuwa siku 20 tu limekuwa hata litutumbue maradhi. Kwa nini maisha yale yakawa tamu? Siku ingine mwapata, siku ingine hamupati, siku ingine hula na kipande cha papa, tumekula mpaka sima ya yelo. Lakini wewe bado wayakumbuka utamu wa yale maisha. Roho zilikipendana, familia zilikuwa zimeshikana. Wewe waiua familia yako yote, huna familia ambayo huishi kwa tafsili. Lakini leo kuna mtu hamjui ankali yako, mjui ankali yako huyu. Maina pia amekuwa ni hayo, uncle na auntie. Nisikumbuki kama nina shangazi yangu humuita auntie, wala sikumbuki na ami yangu, alhamdulillah. Wamekuwa sasa ni maankal na maanti. Huyu sasa ukimuuliza huyu nani? Ni ankali yako, ndugu yake nani? Mpaka uulize manake kuna ankali ndugu yake baba, kuna na ankali ndugu yake mama. Sasa lakini sisi ukinena ami hujulikana moja kwa moja ndugu yake nani? Ukinena mjomba moja kwa moja umetuletea maina mpaka utake tafsiri ndani yake. Hela hiyo lugha mtu ushikamana nayo. Huyu anti yangu na anti yake ndugu yake na ndugu yake baba, na huyu pia anti yangu, na huyu pia ndugu yake babako. Huyu ndugu yake mama. Sasa tutajua anti mama, anti baba. Kisha lugha hiyo. Kinena huyu ni khalati yangu, hujulikana huyu ndugu yake nani? Huyu ni shangazi yangu, ndugu yake nani? Baba. Mambo matamu. Tukaetewa sasa za kuetewa. Kuishi pamoja tu nyinyi siku zote bana tasababisha na maradhi. Lakini maradhi tulioyapata ya kulepuka haya ya kutojuana na ya kutengana, wallahi yamekuwa mabaya zaidi.
Yamekuwa hatari zaidi. Ni nini tafakukul usari? Twaweza kusema kwamba bu'du afradi al-usra alwahida an ba'dihim ba'dha, familia moja, jinsia moja, kabila moja likajitenga, sikawa likawa laishi mbali kuishi. Wajua kuna kitu katika Waarabu husema la yadhuru tabaudul arwah tabaudul ashbah idha taqarabatil arwah. La yadhuru, narudia tena, la yadhuru tabaudul ashbah idha taqarabatil arwah, haidhuru mili ikiwa mbali lakini roho zikawa pamoja. Lakini hainufaishi taqarubul ashbah wa tabaudul arwah, mili iko pamoja lakini roho kila mmoja mbali mbali. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mwenyezi Mungu alielezea katika sifa mbaya waliokuwa nayo wanafiki ni kwamba wakikaa wakaa pamoja, wala pamoja, wadiskasi pamoja, lakini wa qulubuhum shatta, kila mmoja hamtamani mwendani wake mazuri, kila mmoja hamtamania mwendani wake mabaya. Nasallallahu salama wal afia. Tamani nigure mimi nyumba hini, ntamani nitoke mimi nyumba hini, ntamani niondoke nyumba kama hini. Nyi mwayua kwamba hivi sasa ulimwengu tulionao, ulimwengu hunu wa utajiri mwingi, maendeleo mengi, kila sekundi moja kuna mtu hujiua, hujiua kwa dhiki ya nafsi. Kila sekundi. Fanya wewe, dakika ina sekunde ngapi? Saa ina dakika ngapi? 60. Haya, ifanye hiyo 60 mara ngapi? 60. Kisha hiyo dakika moja ifanye kwa masaa 24. Haya, ifanye masaa 24. Utaipata siku ngapi? Ifanye kwa 30. Hawa sio wafao kwa ukimwi, sio wafao kwa malaria, sio wafao kwa presheni, sio wafao kwa ajali barabarani, sio wafao hawa mbakujiua wao wenyewe. Kule Turki kuna briji ndefu, ndo briji ya pili ulimwenguni, aliyojenga ni Mjapani. Huyu Mjapani baada ya kuijenga hii briji alikwenda akajinyonga. Tena kujinyonga kwenyewe hulipa. Nga sisi huku maskini, mtu Manchester imefungwa, sijui Arsenal imefungwa, ule mezengea mti mahala ameifunga ule bure. Kule utalipa na senti za kuinyonga. Sasa katika maandishi yake kuelezea sababu ya kujinyonga asema dhuktu kulla shay'in halawatahu, kila kitu mimi nimekionja, hakuna kitu ulimwenguni mimi sijawahi kukionja bwana. Na ngoja kwa bado kuonja mauti tunao, nitakuonda yako vipi? Na mtu ana akili huyo. Ndio mtu alojenga briji ndefu ya pili ulimwenguni. Leo hospitali za kutibu maradhi ya kawaida si nyingi kuliko hospitali za kutibu maradhi ya saikolojia. Yamekuwa ni mingi na madaktari wengi wamekuwa waenda kusomea hayo. Na imekuwa wewe zamani ulikuwa ukiwa na matatizo, mzee, mi nyumbani sijui mfanye nini, wamshauri mzee yoyote na atakupa nasaha yoyote. Siku hizi humwamini mzee yoyote, umejitenga na wazee, hubidi sasa wende kwa daktari wa nini, wa kisaikolojia. Na huyo daktari sikuwa na nini tu, atakubobosha. Ehe, kisha baba baba we unene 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 unene, mwisho akwambie basi nini. Wao katika utazamo wake kwamba wewe ulikuwa una mambo moyoni mengi huna wa kumwelezea, sasa ndo kwangu yatowe. Sasa huna neno, sawa, mambo yatakuwa sawa. Sasa umemtibu nini wewe? Na zamani watu walikikimbilia vituo vya elimu, kenda kwa mashekhe, Ukiwa na matatizo atakwambia wewe mtae Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad na'lamu annahu yadhiqu sadruka bima yaqulun, dawa fasabbih, bas khalas, ete tasbihi. Mungu amenena iye, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Ala, watu wa Mombasa ndio hutumia kilima hichi ala. Oh, si ndio sema ala ni hivyo ala ni hivyo bidhikrillahi tatmainu. Haiwezekani kupata itminani la bidhikrillah, ndo maana yake ala ala. Si ndio Mombasa usema ala ala, ndio ifasiri hivyo hivyo ala bidhikrillahi tatmainul qulub. Haiwezekani una dhiki, huna namna ya kuitoa ila kwa dhikrillah. Ni urongo kuitoa dhiki kwa isokuwa dhikrullah, na haiwezekani mtu wa dhikrullah awe na dhiki. Leo hao waonao wewe wana senti, sura zilivyokuwa nyingi, wewe sura wao walivyokuwa nazo nyingi kama wewe huna kabisa. Manake kule kukosa kwako kabisa ndio wao kupata kabisa, lakini ndio wenye matatizo ya kisaikolojia. Mtu ana senti lakini kulala paka kwa tembe. Wewe ukisha kuingia haya, mke wangu kulala mimi, manake ni wewe tu kunena lile neno la kulala. Hata dua ya kulala wewe na ndefu hutoweza kuisoma sura usindiavo, lakini yeye atamiza ya rangi ya bluu tembe, amize ya pinki, amize sijui, kisha ana sindano ya paja, ana sindano ya tumbo, ana sindano ya mkono. Kwa nini yatokee haya? Kwa hiyo atafakukul usari ni kuitenga kila jamii, baadhahum baadha, hataki tena kuishi nao, hafurahi tena kuwa nao, hapendi tena kuketi nao. Wa adamu irtibatihim, na kukosekana lile fungamano lao, bil ahasisi wal mashairi wal af'al, hisia zenu si moya tena. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, sikiza uzuri hapa, sikiza kwa makini. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Unapoumia kidole wewe, au kwa lugha nzuri iwe itafahamika, unaposabibu, unajua kusabibu? Kusabibu chanda, chanda chikisabibu kile chanda, sangine ufura, sangine umekata ukucha, umegongeka chikafura kile chanda. Mara nyingi haki kumi mtano aweza kutembea wewe makini, lakini usiku ataka kuweka kitu ndo asikia kama kuna mtu yaja wake kudunga sindano, ule itakusabibu. Sasa ukisabibu chanda, chanda cha mguu, kitwa kikoa huku yu na kilalacho si ni kitwa au lala miguu? Waweza kukwambia kitwa, kitwa lala atana nao ule mguu, waweza? Yawezekana? Kwa nini? Kwa sababu kiko katika mwili, ile tatizo liko kwenye mwili mmoja, mwili wote waitika, ukawa homa unani, nasikia homa kweli, ni chanda cha mguu kile ukionesha kiko kule, lakini wewe huku juu wasikia kutetema homa, sababu ni mwili mmoja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameupiga huu mfano upate kuyua kwamba familia ni lazima hisia, washirikiane katika hisia, washirikiane katika shuur. Mimi ninaposikia fulani ni mgonjwa, nijue ni mimi nimekuwa mgonjwa. Fulani ana matatizo, ni mimi amenifikia matatizo. Fulani ana furaha, ni mimi imenifikia furaha. Lakini leo hawa turufu iko kwao, huolewa wao tu, la haula wala quwwata illa billah. Kwingine hata mazuri watu wakiyapata hawaoni raha. Sasa wewe haya yaganyayo haya, nahnu qasamna, Mungu asema nahnu qasamna, sisi ndo tuliogawanya maisha tahu, uzima, ugonjwa, kupata, kukosa, kufurahi, kuudhika, nahnu qasamna. Khalas, haikutoshi wewe muumini?
Uchache wa yambo, wanangu tafikiri si huyu wamepata nini? Mashallah, ule wanawe hata hawa haneni ya mashallah, hasidi haneni mashallah. Salala. Ule mwanawe hata hakupasi uzuri skuli ameandikwa na kaunti. Mi wanangu amepasi uzuri mpaka yeye usumbuka. Hakuna kufurahia mwendani wako kwa mazuri. Bali tumekuwa na hugawanya haswa, si, yani huhukumu mambo. Ule tumpendaye akipatikana na tatizo, mtihani. Miskini mitihani mwendeme, balaa miskini hasadi zimwendeme. Ule usompenda zibati za Mungu, tazana Mungu we. Subhanallah. Tazana Mungu, angalia zibati zileo. Kitoka na hichi kichapo hichi, na yeye hataki kutubia tu. Sasa alokuambia we Mungu amekuteremshia wahi kwamba huyu nzibati, walikuwa gari moya, wamepata ajali wote wawili, ule mmoja ati ni hasadi, ule mmoja ni kibati cha Mungu. Angalia binadamu ya. Waswahili kweli walinena mtu apendapo hushona, pendapo mtu hushona. Subhanallah. Yani huyo amepatikana na baya, lakini wewe wampenda, mekuwa yeye ni miskini, mitihani mwendeme, hasadi zimwendeme. Wallahi watu maadui akhi hamalizi mitihani. Na huyu naye amepatikana zibati za Mungu bana, na bado ngoja yeye utazana Mungu we. Mungu akitaka kuletea kibati akina mtakaso. Hey, la haula wala quwwata illa billah. Sasa tumekuwa hatupendeleani kheri familia moya, hatutamaniani mazuri familia moya, na baya zaidi hufurahia na mabaya. Mwandani wako akipatikana na mabaya, wewe waona raha. Sasa tafakuk ni kutanguka, hisia zikawa hakuna tena kuhisi kwa mwandani wako. Wewe angalia zamani, yeo watu wamekuwa, kuna baadhi ya makabila yamekuwa hulaumiwa salala, wale yambokatiti kama ndi wamekusanyana. Haya ndiyo hali iliyokuweko. Idha shtaka minhu udhun tadaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kiungo kimoya kikiwa kigonjwa, ziungo zote huitika. Ile ashair, ile familia nzima huitika kwa tatizo la mtu mmoja. Lakini kuna wengine mpaka utaweza kuuliza, huyu hana watu, huyu hana familia, huyu hana jamaa, huyu umezuka tu ardhini, huyu umetumbuka kwenye miti. Wako wapi watu wake? Wako wapi familia yake? Wako wapi jamaa zake? Lakini zamani ilikuwa kuna nini? Bismillah, kuna nini? Fulani meifungua. Hata mazazi tu, mazazi watu walikilifanya madamu fulani yuwazaa wote hisia. Lakini yeo ndugu wawili, huyu aweza akazaa mpaka kijana akawa mkubwa, bwana nampa na jina lako huyo. Oh, mashallah ni huyu, sio alizaliwa siku zile ha? Ndio umeshamuiwa huyu anakunena. Masikitiko makubwa. Na tujue hili kwamba haliathiri ile jamii tu, hata mujtamaa huathiri, kwa sababu hakuna tena amtakiao mwendani wake mazuri. Hata kukiwa na mazuri, waambie afadhali yapekwe kwa fulani, afadhali ende kwa kina fulani. Na wale jamii sasa huwaona hawa ni watu hawapendani bwana, ya nini mimi kuwapendelea? Hawa ni watu hawashikani, ya nini mimi kushikana na wao? Katika nieleze angalau sababu moja kama kupata kiingilio katika sababu ambazo kwamba husababisha familia kulepuka ni al-abu al-hadhir al-ghaib. Baba uko hako, uko hako. Vipi atakuwa uko na hako? Wajua mtu ni muhimu akupe attention. Ni afadhali ule uzungumzaye naye kwa mbali kwa simu akwambia naam, mimi niko na wewe, nakusikiliza, nakusikia vizuri ndugu yangu, kuliko huyu ulioko hapa chembechole mshairi, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin wa rubba mustama'in walqalbu fi samami. Henda mtu akakusikia lakini moyo uko mbali, ukusikiza lakini moyo uko mbali. Usikitisha hili. Baba yuko Maana uko hai, uko ndani ya mji, uko ndani ya nyumba, lakini ameghibu. Watoto hawahisi kama waishi na baba, mke hahisi kama waishi na mume. Baba akiweko kazini uko kazini, baba akiwa nyumbani uko kazini, baba akiwa kazini uko kazini, baba akiwa nyumbani uko TVini, baba akiwa kazini uko kazini, baba akiwa nyumbani uko kwenye simu. Wakati wa watoto uko wapi? Wakati wa mkeo uko wapi? Na saa ingine mababa wengi ukiwauliza, vipi wewe na familia yako? Alhamdulillah. Wewe nenda nyumbani, friji tele, freezer tele, straw tele. Yeye ameona kwamba ameshamaliza. Ya akhi, wewe hufugi ng'ombe wala mbuzi kwamba hitaji ya kula tu. Wewe uketizie na familia, yahitajia kuwapa wakati wako, yahitajia kuwapa shughuli zako, feelings zako juu yao, yahitajia uwape wakati, sio uwape chakula tu kama kukwa hawa wakutindwa. Wewe kazi yako kuwayazia store, kuwayazia friji, na wao watakuyazia lindi. Wape hisia, wape muda, wape kullak. Ni wangapi leo washtakia wasema, mtoto wangu mimi nimekuwa mgonjwa, nampigia simu huyo anitumia dereva. Ukimuuliza wewe mtoto wako alipokuwa mgonjwa ulimtumia, ulikwenda wewe ukampeleka hospitali? Kwambia nilikuwa nikimpelekea dereva. Alainu bilain kama tadinu tit for tat. Pigiwa simu wewe, mwanao mgonjwa, sawa, namleta dereva sahi. Hata kila kitu mtoto wako wewe wajua kwamba mtoto wako ndo rasilimali yako, mtoto ndo rasilimali. Mtu nateze na kila kitu ila rasilimali hii ndio sababu ya mimi kuwa na hii kampuni, ndio hii ilonifanyia mimi niwe na kampuni. Utakubali mtu akutezee kitu kama hicho? Ndio asset ambayo kwamba wewe ndio umeweza kuweza kufungua kitu chochote kupitia hii, ndio mtoto. Leo unapomfukuza mtoto wako nyumbani kwa jambo atfahi shay'in, jambo dogo sana, umefukuza rasilimali yako wewe. Na kuna wengine hawawafukuzi kimtazamo, kumwambia nenda zako, lakini humfukuza ukamweka, kukawa kuna tanafur na tabaud baina yako wewe na wewe, kuna gap wewe na mtoto. Huwaje leo mzazi ataka kufikisha ujumbe ampigie simu, bro, hebu njoo zungumza naye junior wangu bwana. Kwa nini? Ni kitu gani kiloweka hajiz baina ya wewe na mtoto wako? Yaani wewe pia mtoto wako huwezi kumfikia, huna through connection mpaka upitie kwa watu. Kuna sekretari baina yako wewe na watoto wako. Majumba mengi yaishi namna hii, familia nyingi zaishi namna hii. Na yeye mtoto akitaka kitu, oe, hebu sema naye yule buda bwana, yule wajua hasikizi mtu. La haula wala quwwata illa billah. Masikitiko wallahi. Al-abu al-hadhir al-ghaib, baba yuko na hayuko. Nikuate hapa uwe na hamu napo inshallah, maana hii ina sura mbili, nije nikuelezee ni sura gani na gani, yani mifano miwili, ni mifano gani ambayo kwamba baba huwa uko lakini kama hako tumuande na baba, manake nyinyi ndio mlioko mababa hapa, tusiande mama. Mwanzo tukuande wewe baba. Kwa nini leo ukenda school uniform walioko wengi nani? Jibuni, mbona hamujibu nyi wanaume? Mkiulizwa tu aya ya fankihu ma taba lakum minan nisai, usemaje baada yake? Fankihu ma taba lakum minan nisai, hamuyui baada yake? Ajabu, mlokuya hapa ni ampendi kuoa. Hata moya hii aya hayui, fankihu ma taba lakum minan nisai. Unaona nyote mmejibu, mwayua mambo akifungamana hapo mwayua. Lakini mkiulizwa kwa nini leo school uniform wengi wanawake? Kwani ni sunna wanawake kwenda kuwanunulia vijana zao nguo za skuli? Kwa nini kwenye mitingi wendao sana wanawake? Kwani ni sunna kwenda mitingini wanawake? Wa?
Kwa nini dori la watoto wetu sana? Yani sisi baba tutatoa senti, mimi shampa pesa aende. Kwa nini usende wewe? Mimi nimekwenda yuzi hapo, nimeona haya mpaka mwaka anambia, ustadhi wewe uko huku wanawake watupuka, ambia mimi ndo jogoo lao. Nazuuliza, mnamuuliza ule mwenye duka la kuuza na uniform hapa opposite ya Mombasa uniform, namwambia hapa wayao sana, akamwambia mwanamume wewe tu kuona hapa. Kwa nini lazima tuwapeke wanawake? Sisi dori letu ni lipi? We angalia siku zaidi wanunulia nguo wanawake, kwani sisi hatuhisi choice? Angalau wale wanawake henda kuwanunulia vijana wa kike, huwanunulia vijana wa kiume. Kwa nini? Takuja kukuelezea insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Msisahau baada ya swala inshallah